Habari za leo na karibu sana katika Yanga TV, kioo cha mabingwa. Leo hii katika Yanga TV tunakuletea matukio mbalimbali ya Yanga ikiwemo mchezo uliopita wa kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Zesco United, mechi ya ligi kuu Vodacom dhidi ya Polisi Tanzania, maandalizi ya timu za vijana na ile timu ya wanawake yaani Yanga Princess. Juma lililopita kikosi cha Yanga kilikuwepo nchini Zambia ambako kimecheza mechi ya marudiano ya kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa dhidi ya Zesco United huko mjini Ndola. Katika mchezo wa kwanza uliopigwa jijini Dar es Salaam, Zesco United ililazimisha sare ikisawazisha bao la kutangulia la Yanga ambao lilipatikana kwa njia ya penalti. Hadi kufika raundi ya kwanza, Yanga ilikuwa imeitoa Township Rollers ya Botswana katika hatua ya awali ikipata ushindi wa jumla mabao 2-1 ikitoka sare ya bao 1-1 jijini Dar es Salaam, kisha ikapata ushindi wa bao 1-0 ugenini. Kikosi cha Yanga kiliwasili Zambia mapema juma lililopita na weekend iliyopita ikajitupa kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa kucheza mechi ya marudiano baada ya sare ya bao 1-1 katika mchezo wa awali. Zesco United walikuwa wa kwanza kupata bao, mfungaji akiwa Jesse Jackson Were, lakini dakika chache baadaye Sydney Ulikob akaisawazishia Yanga na timu hizo kuwa sawa. Presha ya mchezo huo kuelekea mwishoni ilimchanganya kiungo fundi Abdul Aziz Makame Bui ambaye kwa bahati mbaya alijichanganya na kujifunga akiwa katika harakati za kuokoa mpira wa cross kuelekea langoni mwake. Zesco United ikapata ushindi wa bao 2-1 na Yanga sasa imeangukia katika kombe la shirikisho barani Afrika na inasubiri kupangiwa ratiba Oktoba 9 mwaka huu ili kumjua mpinzani wake atakayecheza naye mechi ya kufuzu hatua ya makundi. Coach Papa Mwinyi Zahera hapa anazungumzia mchezo dhidi ya Zesco United ulivyokuwa.
Bo, unajua mpira kuna matokeo na kuna namna mnaocheza. Nadhani kama kwa gisi tulikuwa leo uwanjani kipindi ya kwanza, hata kipindi ya pili, kipindi ya kimi ile niko na nani, unaya ile wanaita mental psychology, psychology ya wachezaji kufuatana na namna wana kipindi ya pili atukue tena na kawia na mpira mguu. Unasikia gisi tunakawia, gisi tunacheza kipindi ya kwanza ile mapasi kwa nini? Na ile ilipata nani ya kushambulia na gisi wewe mwenyewe unasema mpira kuna saa moja kuna bahati ile wanaita chance. Kuna chance bo, nadhani kama walipata ile chance na wanawina bo, ile ni mpira inafaa kuitika.
Uongozi wa Yanga sasa unajipanga na tukio la upangaji ratiba wa kombe la shirikisho, pia mchezo wa kufuzu hatua ya makundi kuhakikisha wanatinga katika hatua hiyo ili kuiongezea Tanzania pointi.
Tumekuwa na mkakati kabambe wa kushiriki michuano ya kimataifa na maandalizi ya michuano ya kimataifa yameanza muda mrefu. Unaona, tumepoteza mchezo na Zesco, tumetoka kwenye kombe la klabu bingwa tumekwenda kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo maandalizi yetu kwa tunayafanya yanaendelea, na sasa hivi tunasubiria hiyo tarehe 9 draw itakapopangwa, na kama uongozi tumekusha panga mjumbe ambaye atakwenda kutuwakilisha kule, na tayari TFF yani CAF wamekwisha tutumia barua kwa ajili ya kutaka mwakilishi wa kwenda kule. Tayari ya, uongozi utakwenda kule kumjua mpinzani wetu ni nani. Tukishamfahamu tutaanza kumsoma amechezaje mechi zake, kwa sababu hawa tunaokutana nao ni wale ambao walikuwa kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo tunaanza kuangalia walichezaje mechi zao za kwanza, walivukaje mpaka kufika kukutana na sisi. Tuwasome, tuwajue wapinzani wetu vizuri, na kwa hakika kabisa tunaamini kwamba hatutafanya makosa ambayo tumeyafanya. Tutatumia vizuri uwanja wetu wa nyumbani kuhakikisha tunapata ushindi, lakini kwa sababu historia yetu inaonyesha kwamba tuna uwezo wa kushinda ugenini, hatuna wasiwasi sana kwa yoyote atakayekuja. Tutashinda nyumbani, lakini pia tutakwenda kupata matokeo mazuri ugenini ambayo yatatuwezesha sisi kuingia katika hatua ya makundi kwenye michuano ya kombe la shirikisho.
Wiki hii Yanga imerejea katika mechi za ligi kuu ya Vodacom ambapo Alhamis imecheza dhidi ya Polisi Tanzania na kupata sare ya mabao 3-3 katika mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mabao ya Yanga yalifungwa na Mrisho Khalfan Ngassa Anko na David Molinga DM aliyefunga mabao mawili.
Mchezo mwingine wa Yanga utakuwa ni weekend uwanjani hapo dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Huo utakuwa mchezo wa tatu kwa Yanga.
Mchezo leo ulikuwa mchezo kama michezo mingine ya kawaida, lakini mimi nikiwa kama mchezaji kweli nilikuwa katika kipindi cha majeruhi, lakini mwalimu alikuwa ananipa muda ili niweze kufanya mazoezi ili niweze kuwa vizuri na performance iwe nzuri pamoja na wenzangu. Lakini hivi leo mwalimu ameweza kuniamini kunipa nafasi na nimeweza kucheza, lakini si ikiwa kama kapteni wa timu na wachezaji kwa ujumla hatukufurahia matokeo ya leo. Nadhani hata wapenzi wetu mashabiki wa Yanga hawakufurahia matokeo ya leo, lakini nadhani mwalimu ameona makosa ambayo tulikuwa tumefanya, nadhani atafanyia kazi katika mchezo ambao tunaofuata Jumapili. Baada ya kipindi cha pili kuisha, tuliporudi half time, mwalimu ameenda ameongea matatizo ambayo yalikuwepo na tusiweze kulizika pindi ambapo tumeweza kupata goli. Lakini nadhani umeona mchezo jinsi ulivyo, jamaa wameweza kupata goli mbili za haraka haraka kipindi cha pili, lakini tukatulia na tumeweza kurudisha. Kikubwa zaidi ninachowaomba mashabiki wa Yanga wasikate tamaa. Unajua ligi bado, of course mwalimu anatengeneza timu mpya. Umeona? Kwa hiyo timu bado ile kuweza mwalimu kupata first 11 yake bado hajapata timu kabisa kamili. Kwa hiyo mimi naomba mashabiki wa Yanga wasikate tamaa pamoja na viongozi, tuwe kitu kimoja moja kwa moja. Nadhani huko mbele timu itaweza kufanya vizuri zaidi.
Sasa maandalizi ya Yanga yanalenga mchezo ujao dhidi ya Coastal Union utakaochezwa weekend kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam.
Kikosi kiko vizuri na tunaamini kwamba kwa maandalizi ambayo tumekuwa tunayafanya, basi tunaelekea kuchukua pointi tatu muhimu kwa ajili ya kuongeza kwenye kabati letu, kuhakikisha kwamba timu inachukua ubingwa mwaka huu. Tena si tu ubingwa wa kirahisi rahisi au ubingwa wa kishindo kabisa. Na katika masuala yote ambayo tumeyaona kwamba kikosi kimekuwa na mabadiliko ya hapa na pale, ingawa wale majeruhi bado hawajapata nafasi ya kuingia kwenye kikosi cha kwanza, lakini tunaamini kwamba mpaka tunapofika kucheza na Coastal Union siku ya Jumapili, basi wale ambao walikuwa wana shida ndogo ndogo zitakuwa zimekamilika na mwalimu anaweza kuwatumia kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Lakini wanayanga lazima wafahamu kwamba kikosi chao ni kipana, kina wachezaji wa aina nyingi, tuna viungo wengi, tuna washambuliaji wengi. Kwa hiyo yoyote anayepangwa kwenye kikosi cha Yanga si kwamba ni dhaifu, bali ni mchezaji mahiri, na tunaamini tumemsajili kuchezea mabingwa wa kihistoria kwamba ana uwezo na ana hadhi ya kuchezea kikosi cha Yanga.
Leo tupo katika tawi la Yanga Kariakoo ambapo makao yake yanapatikana yalipo makao makuu ya klabu ya Yanga kwenye makutano mtaa Jangwani na Twiga Kariakoo jijini Dar es Salaam. Mwenyekiti wa tawi hilo hapa anaweka wazi sababu ya wao kutumia jengo la klabu ya Yanga kama makao makuu yao.
Mimi nikiwa kiongozi wa tawi la Kariakoo ambao makao makuu yetu yalikuwa pale mtaa wa Nyamwezi na Mafia. Pale sisi tulikuwa tunayo frame. Pale sisi tulikuwa tunayo frame. Sasa katika usajili wa wachezaji wakati huo uongozi pesa hawana, ikabidi sisi tuwatafute wapangaji tupangishe ile sehemu, tukapata pesa milioni 2. Tukazichukua zile pesa tukampelekea wakati huo rais wetu wa klabu Abbas Tarimba, ndio tuliweza kuchukua jukumu la kumsajili Mahazi kutoka Tanga Coast. Baada ya hapo sisi tawi letu liko hapa makao makuu, tuko hapa, mimi mwenyekiti na katibu wangu Hafidh. Labda tu cha kuongezea, watu wasiwe na wanapiga kelele sana. Sisi kama tawi la Kariakoo kwa upeo wetu wa hii Jichangie tumeweza kuchanga milioni 5 katika matawi yote ya Dar es Salaam. Hakuna tawi iliyofikisha milioni 5, ni sisi watu wa Kariakoo, na kuweza kutoa mchango mkubwa wa pesa za Jichangie kuchangia klabu kwa kipindi kama hiki.
Baadhi ya wanachama wa tawi hilo akiwemo mwanachama maarufu Saidi Motisha hapa wanazungumzia jinsi Yanga itakavyoweza kutinga hatua ya makundi katika kombe la shirikisho barani Afrika.
Sisi tuna hakika kabisa kama tumeingia katika shirikisho, kama sio kama wenzetu. Sisi tumetolewa lakini tumeingia katika shirikisho. Na hakika kabisa katika shirikisho hili Yanga haina matatizo. Yanga kulikuwa na wachezaji wetu wawili hawajapata ATC, waishapata.
Tuna hakika tutafanya vizuri na tutaingia katika makundi, hakuna wasiwasi wowote, ila wanayanga wawe na uvumilivu. Yanga haiwezi kwenda ikawa inashinda tu, haiwezekani. Yanga lazima waivumilie, na hakika tutafanya vizuri, maana tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo na hakika Yanga itacheza vizuri na hakuna jambo lolote litatushinda. Sisi bahati nzuri tuna kikosi kizuri kipana. Nadhani mmeona mechi tuliocheza na Zambia, tumecheza vizuri, tumecheza kwa nguvu zetu zote, na watu wameona mpira uliochezwa. Bahati mbaya yule mchezaji mzuri tunamtegemea, bahati mbaya ulimgonga ule mpira ulikuwa kwa nguvu, tukajifunga. Lakini tuna uhakika katika shirikisho tutacheza mechi, tutacheza vizuri, na watu wanachama wazidi kuwapa moyo wachezaji wao. Hii habari ya kocha, kwanza mimi nawasikitikia sana watu wa Yanga. Mimi nashangaa watu wa Simba ndio wanasema kocha huyu tumfukuze, na watu wa Yanga wanakubali kocha. Kocha huyu kishatupa matumaini mengi sana, na kocha huyu kishatusaidia sana. Kwa hiyo lazima naye tumpe moyo na tuwape moyo wachezaji wetu pamoja na viongozi wetu, tuwape moyo na tuwape nguvu. Tusipowapa nguvu viongozi wetu na wachezaji wetu na kocha wetu, hatutafika mahali tunapokwenda. Lakini na hakika kabisa kama tutakuwa umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tuna hakika tukiwa pamoja, shirikisho sisi tunaendelea katika makundi. Wachie wapige kelele wenzetu, watani wetu upande wa kushoto watatushangilia tu.
Kilichotokea ni moja ya mchezo, kwa sababu mchezo una matokeo matatu: kufungwa, kushinda, kudraw. Naamini tulipoangukia kwenye shirikisho kwa timu yangu ya Yanga, endapo kwamba wana Yanga tutakuwa na umoja, tutashirikiana, tutashikamana kwa pamoja na kuwapa support wachezaji wetu pamoja na viongozi wetu ambao tumewaweka madarakani na mwalimu wetu. Mimi naamini kwenye makundi ya shirikisho sisi tunacheza, na ikiwezekana kwa nguvu za Mwenyezi Mungu sisi tunaingia mpaka robo, kwa sababu makundi ya shirikisho tumeshacheza sana. Kwa maana sasa hivi tunachotakiwa sisi ni kuvunja ule mwiko wa kucheza tena makundi, tucheze robo finali na ikiwezekana kufika nusu finali. Kikubwa zaidi ni ushirikiano. Hatupaswi kama sisi wana Yanga kuanza kurudi nyuma tena kuanza kulaumu, oh mwalimu, oh viongozi, kitu kama hicho hakipendezi.
Tumetolewa kwenye Club Champion kwa maana kuingia kwenye group stage, lakini bahati ambayo ipo kwetu ni kwamba tunakwenda kwenye playoff ya Confederation ambayo naamini na ili napenda niwathibitishie Watanzania kwamba tutakwenda kwenye group stage ya kombe la shirikisho, kwa sababu tunaamini kikosi chetu ni kizuri na kadri siku zinavyokwenda kinazidi kuimarika na kuboreka. Kwa hiyo naamini yoyote tutakayepangiwa kwenye playoff, basi naamini kwamba ama zake ama zetu tutamtoa katika mashindano na Yanga tutakwenda kwenye group stage.
Wanachama wa Yanga wapenzi, tusiende uwanjani na matokeo yakiwa mfukoni, itatukosti sana matokeo yake. Tutaanza kuoneshana vidole, tutaikosti timu, matokeo yake hata ligi itakuwa mbaya kwetu.
Leo hii tunaye mtu mzito ndani ya Yanga. Huyu si mwingine bali ni ofisa mhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz. Huyu anazungumzia Yanga kimataifa ndani na nje ya nchi.
Sisi ndio wawakilishi pekee wa Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa, nikimaanisha Confederation kwa mwaka 2019 2020, ambapo timu nne zote za awali zilizokuwepo wamepigwa chini. Sisi tumehimili mikiki mikiki na bado tupo. Na kwa taarifa yako tu, shabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga, jipige kifuani mara tatu, sema Yanga inanitegemea na Yanga mimi ndio timu yangu yenye mapenzi na mimi. Na kikubwa ni kuelekea mashindano yetu ya kimataifa, tumejipanga na tuhakikishe kwamba kama tumetolewa kiwepesi wepesi basi ni nusu fainali, ili kuchagiza zile nafasi nne za sisi kuendelea, nchi yetu kuendelea kupata na kucheza na Yanga ikiwa ndio wao ni mtetezi wao, kama ambavyo ipo kawaida kwa namna ambavyo tulivyovuna pointi nyuma na baada ya wenzetu kuja kusababisha pointi zikapanda, imekuwa ni chagizo zuri, lakini nguvu kubwa tuliifanya sisi na tutaendelea kuifanya sisi katika mashindano ya Confederation. Na kwa kutoa hofu tu, tutakayepangiwa naye yoyote, mechi tunataka tuimalize Dar es Salaam.
Kwa sababu ukishindwa kumaliza mechi Dar es Salaam, unapokwenda nje ya Dar es Salaam kuna hujuma nyingi, kuna mambo mengi yanafanyika, kuna vitu vingi. Kama tumeona, kama tungeweza hawa Zesco kuwapiga Dar es Salaam, ingekuwa kule sisi 2-1, ingekuwa wao ndio wenye kutoka. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, shabiki wa Yanga popote ulipo na unayependa Yanga, mwanachama wa Yanga, jiambie, jikubali na jithamini na vimba Dar es Salaam, kujua kabisa kikosi chako kipo kwenye mpito, na swala lote la mpito litakapo kwenda kukaa sawa, tutakuja kuwa na kikosi chenye pattern nzuri, kikosi chenye muunganiko mzuri, kikosi ambacho atakayeingia mtu atakula wiki, atakayeingia mtu atakula tano, atakayeingia, yani utaona tu ni ushindi mwanzo mwisho. Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba hali ipo, Yanga ipo, ilikuwa kidogo mchakato hapa na pale, back line tuko sawa kuanzia nyuma mpaka kati, lakini kwenye safu ya ushambuliaji bado kidogo mipango inawekwa sawa, na ndio kwa maana Molinga is back kwa ajili ya kuweka mipango sawa. Hilo ni kuhakikishie mwana Yanga na uondoe wasiwasi wa aina yoyote ya kujua kwamba timu yako iko sawa kupambana, kushindana na kuleta mafanikio kwa wana Jangwani na mashabiki ambaye ni wewe unaitazama Yanga TV.
Timu za vijana za Yanga, yani chini ya miaka 20 na ile ya miaka 17, zimeendelea na mazoezi yake kwenye viwanja vya Fire jijini Dar es Salaam kuelekea michuano mbalimbali siku zijazo. Under 20 wao wanajiandaa na ligi kuu ya vijana ambayo itaanza baadaye mwezi huu. Kikosi hiki huwa kinacheza mechi za utangulizi kabla ya Yanga kucheza michezo ya ligi kuu. Lakini kwa upande wa Under 17 wao wanajiandaa na michuano yao, lakini pia kuchukua nafasi ya Under 20 ile ya kucheza kabla ya Yanga katika mechi za ligi kuu, kwani Under 20 wao watakuwa katika ligi yao.
Kalenda ya TFF inawezekana mechi zetu za ligi zikawa mwezi wa 10. Kwa hiyo kwa kiasi fulani timu imeshaonyesha shape, timu imeanza kuiva. Kwa hiyo tuna mategemeo kwa sababu msimu uliopita tulikuwa washindi watatu. Mwaka huu tunategemea tuka challenge tucheze finali.
Wako tayari kwa kupambana kwa mmoja mmoja baadhi, lakini kuna baadhi inatakiwa kuna marekebisho machache ya kuwafanyia. Wana Yanga watarajie ushindi kwa vijana hao, sababu tunaandaa kwenda kupambana na tunaandaa kwenda kutafuta pointi 3, sababu ligi itakuwa na timu 12, timu 6 za ligi kuu, timu 6 za daraja la kwanza za mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaandaa vijana kwa kwenda kupambana na ikiwezekana tuchukue ubingwa.
Napenda kucheza ligi kuu ya Tanzania kwa sababu inanipa challenge na nizidi kufika mbali hapa na nje ya nchi ya Tanzania. Na mchezaji anayenivutia ni Neymar Junior dos Santos.
Malengo yangu ni kufikia kucheza nje, kucheza nchi za nje kama Hugo Lloris wa Tottenham.
Ya matarajio yangu mengi kufika kuchezea mbele, mfano Marekani, na mchezaji wangu ninayempenda sana ni Marcelo wa Real Madrid, kwa sababu jinsi anavyocheza anashambulia na mimi ninavyocheza hivyo hivyo. Na hapa Tanzania nampenda Gadiel Michael.
Mshambuliaji wa zamani wa Yanga Mohamed Hussein maarufu Machinga, yeye ni sehemu ya benchi la ufundi la timu za vijana. Hapa anaweka wazi jinsi wanavyohakikisha wanawapa vijana misingi ya mapenzi kwa klabu ya Yanga.
Kwa kweli tunatengeneza misingi mizuri ambayo wao kwanza wachezaji mpaka kuja hapa wanaipenda timu, ndio maana wamekuja hapa na sisi tumewapokea kwa mikono miwili. Tunatengeneza kama walivyokuwa wanatengeneza marehemu Tambwelea. Tambwelea alitengeneza timu ya vijana ambayo mwaka fulani ilitokea mgogoro, wakachukuliwa wale vijana wakasogezwa juu, ikawa timu bora kabisa na mpaka ikacheza mashindano ya Afrika ambayo ya vilabu mwaka 98 tumeingia kwenye nane bora ambao tulipata vijana kutoka Black Star, ni timu yetu ndogo ya Yanga ambao tulikuwepo na kina Anuari. Kwa hiyo hii misingi ni mizuri sana na tunaomba viongozi wetu wazidi kutupa sapoti, kuzisapoti hizi timu ndogo. Kwa sababu ya nini? Tunatengeneza wachezaji ambao wataenda kwenye timu kubwa. Na nashukuru kwa sababu wachezaji waliokuwepo hapa wote wana mapenzi na Yanga. Unaona bwana, ni kitu kizuri kwa sababu huwezi kumbadilisha tena mchezaji kwa umri fulani ukifika, kumtoa kule kwenye mapenzi yake kumpeleka kwenye mapenzi mengine inakuwa ngumu. Kwa hiyo mimi nashukuru sana na nawashukuru sana viongozi waendelee kutupa sapoti na kututengenezea misingi mizuri ya kuendesha hizi timu za watoto.
Safari yetu imeishia kwa kitazama kikosi cha Yanga Princess. Hii Ni timu ya wanawake ya Yanga ambayo hivi sasa inajiandaa na ligi kuu soka ya wanawake na lengo lao ni kutwaa ubingwa. Ubingwa huo unachagizwa zaidi na ukweli kwamba msimu ujao wa michuano ya shirikisho la soka Afrika CAF itakuwepo michuano ya wanawake ngazi ya club.
Maandalizi haya ni kwa ajili ya ligi ambayo inatarajia kuanza mwezi huu tarehe 26, ambayo ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Kikosi ni kizuri kizuri kulingana na aina ya wachezaji ambao tulikuwa nao na aina ya ligi ambayo tunaenda kucheza. Kwa hiyo cha muhimu ni wanayanga kuipa sapoti timu yao kama ilivyokuwa timu ya wanaume, kwa sababu wanaume na wanawake wote wanatumia nembo moja. Kwa hiyo watupe sapoti ya kutosha kuhakikisha tunafikia malengo yetu. Mimi nachoweza kusema tu kwamba timu yangu ni nzuri na najiandaa vizuri kwa ajili ya kufanya vizuri. Kwa hiyo yote ambaye anajua anakuja kupambana na Yanga, ajue kuja kukutana na timu nzuri ambayo italeta ushindani. Lakini kama timu nyingine nazo pia ni wazuri kama tulivyokuwa sisi, basi mimi naamini ligi itakuwa bora kwa sababu tunahitaji ligi ambayo ni bora na ambayo ina ushindani. Lakini siwezi kusema kwamba labda mimi nitakuwa nafasi fulani, hapana, kwa sababu haimaanishi ukifanya maandalizi ndio kwamba huwezi kupoteza mechi. Cha muhimu ni kujiandaa vizuri na kuhakikisha kwenye mechi watoto wana apply kile ambacho umewaelekeza, kuhakikisha tunapata ushindi na tunaweza kufanya vizuri. Kingine pia tunataka kuiona Yanga inatoa ubingwa kwa upande wa wanawake kwa sababu tuna msimu wa pili kwenye ligi na tunataka tujitahidi tuendelee kufanya vizuri. Tunajenga timu, lakini ndani ya kujenga timu pia tunahitaji kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini ushirikiano wa uongozi, benchi la ufundi pamoja na wadau, washabiki wa Yanga, tunaweza kufanya kile ambacho sisi tumekusudia kuhakikisha kwamba tunaifanya Yanga kuwa timu ambayo ni tishio katika ukanda huu kama mashindano haya yatakuwepo. Kwa hiyo mimi naamini maandalizi mazuri, ushirikiano kwa viongozi na benchi la ufundi, tunaweza kufanikisha tukafanya kitu ambacho ni kizuri na ambacho wapenzi wengine watafurahia.
Magolikipa wangu wote watatu wako vizuri. Kwa maana nikisema wako vizuri, hata mimi mwenyewe mwalimu katika mazoezi tu, yani ninapowafanyisha yale mazoezi nashindwa hata kwenye mechi nimwanzishe nani. Umeona? Kwa sababu golikipa wangu wa kwanza yuko national team, umeona? Yupo national team, lakini wengine wawili niko nao katika mazoezi, wote wako fiti.
Mwenyekiti wa Yanga Princess, yeye si mtu wa kuketi ofisini, bali mara nyingi huonekana katika mazoezi ya timu yake kuanzia alfajiri akifuatilia maendeleo yao. Huyu anaelezea kuhusu mwamko wa soka la wanawake, pia changamoto zinazokabili katika kuhakikisha wanakuwa na timu bora.
Wanawake wanapokuwa pamoja kunakuwa na mgongano edha wa kauli na nini, kwa hiyo kunakuwa hali kidogo sio shwari, lakini mimi naamini naweza nikashirikiana na wenzangu katika kulisimamia hilo na kujitahidi kuongea na vijana wetu mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba basi hata kama kuna migongano ya namna hiyo, kila baada ya muda tunaweza tukakaa nao vikao, tunazungumza nao na kuweka sawa. Pale ambapo mtu anaona palikuwa na tatizo, basi tunarekebisha yale maswala na tunaanza kwenda vizuri. Niseme kwenye hili soka la wanawake, changamoto kubwa ambayo mimi naiona mpaka sasa hivi ni wadau au wapenzi bado mimi naona si wengi kivile kama ambavyo naona kwenye timu za wanaume. Bado hata wakiwa viwanjani bado kwamba mashabiki kujitokeza kwa wingi kwenda kuangalia lile soka la wanawake bado inakuwa ni changamoto. Lakini vile vile naona kuna changamoto nyingine kubwa hasa kwenye vyombo vya habari. Wanahabari wengi wamekuwa hawalizungumzii sana soka la wanawake. Wanakuwa sana wao wamebezi sana kwenye zile timu za wanaume. Kwa hiyo mi labda ningeomba tu kwamba waandishi wa habari nao wangejitahidi kulisemea sana hili soka ili tuweze kuhamasisha wadau na wapenzi wengi kupenda hili soka la wanawake.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi wenyewe, daima mbele, nyuma mwiko. Tukutane juma lijalo kwenye kipindi kingine cha Yanga TV.